Mambo vipi? Karibu sana Bongo Fasta, na kama ni mara ya kwanza unakutana na chaneli hii kupitia video hii hapa, basi ufahamu kwamba hii ni channel ambayo inaelezea mambo mbalimbali yanayohusu burudani pamoja na mastaa pamoja na stori zote ambazo zinaendelea mjini. Basi hapa ndo mahali pake ambapo unaweza ukazipata haraka sana na kwa uhakika na kwa namna ambayo utaweza kuelewa na kupata burudani ambayo hautaweza kuisahau. Kwa hiyo cha msingi, ili kuweza kupata taarifa nyingi ambazo zinakuja, tafadhali naomba usubscribe ili tuendelee moja kwa moja kwenye story ambayo imetuleta hivi leo. Lakini pia usisahau kwenda Instagram, kule kuna page ya Bongo Fasta, ukiitazama ile mambo yatakwenda vizuri kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi hatupendi kuviona vikitokea ni wapendanao wakiachana, lakini vitu hivi kwa bahati mbaya sana vimekuwa vikitokea sana, na pale kwenye kapo ambazo tunakuwa tunazifuatilia basi swala hili linakuwa linatugusa kwa namna moja au nyingine. Lakini tangu mwaka huu umeanza kumekuwa na vitu vingi sana vinaendelea, lakini moja kati ya kapo ambayo imeweza kuvunjika mwaka huu ni kapo ya Vanessa na Jux, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba wamerudiana au vipi kutokana na ule ujumbe ambao Jux aliuandika kwenye birthday ya Vanessa Mdee. Sasa tukirudi upande wa pili ambao ndo umesababisha niweze kukutengenezea video hii hapa, ni kuhusiana na taarifa na tetesi zinazosema kwamba Lulu Elizabeth Michael wameachana na mpenzi wake Majizo ambaye ni CEO wa kituo cha redio cha EFM. Na taarifa hii inaweza kuwa ni shocking sana kwa sababu ile ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa very promising na kwamba watu walitarajia kwamba kwa jinsi walivyotulia kwamba kinachofuatia ni ndoa tu, lakini imekwenda tofauti kutokana na kitu ambacho Lulu amekiandika kupitia Instagram yake. Miaka ya hivi karibuni mitandao imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi wanakimbilia pale wanapopata matatizo, wanapopata stress, wanapokuwa nakumbwa na magumu. Na tukumbuke pia kwamba mwaka huu pia msanii kutoka Bongo Movie Shamsa Ford aliweza kuachana na mume wake Chidi Mapenzi, na yeye moja kwa moja yeye ndo alikuwa wa kwanza kuweza kuandika Instagram na kuandika kwamba yuko single na vitu kama hivyo, na kitu kama hicho kikawa kimefuatiliwa na baadaye ikaja kugundulika kwamba kweli Shamsa Ford na mume wake wameachana. Hata interview alizoweza kufanyiwa aliweza kudai kwamba kweli wameachana na mume wake huyo. Kwa hiyo kitu ambacho amekiandika Elizabeth Michael Lulu kupitia mtandao wake wa Instagram tusikichukulie poa, kwa sababu kinaweza kikawa ni taarifa ambayo Lulu anaipeleka kwa jamii kwamba yeye na Majizo wameachana na kwamba hawako sawa wala hawako tena pamoja, na mipango ya ndoa inaweza ikawa imeishia hapo. Lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa ni kiki, lakini kiki tunaipa asilimia chache, kwa sababu ukifikiria Elizabeth Michael tangu ameweza kumaliza hukumu yake, basi amerudi mtaani, amekuwa ni mtu tofauti sana, ni mtu ambaye hataki attention wala kuzungumzia mambo kadhaa yanayomhusu. Kama utakuwa ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, lazima utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii na ukakutana na habari ambayo ilikuwa ikimnyoshea kidole Lulu pamoja na Majizo kwamba kwa nini uchumba wao umechukua muda mrefu sana na hawafungi ndoa, kitu ambacho kilitarajiwa wangeweza kufanya karibuni, kwa sababu wanaonekana kabisa wanaishi pamoja, lakini pia Majizo aliweza kumvisha pete na kutoa mahali. Kwa hiyo nini kinamfanya yeye asiweze kufunga ndoa na Lulu mpaka muda wote huu anasubiria takriban miezi 8 imepita mpaka hivi sasa tangu ameweza kuvishana pete. Kwa hiyo shutuma hizo kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa kubwa sana, lakini kitu ambacho amekifanya hivi sasa Elizabeth Michael kimeweza kuwashtua watu wengi sana. Inawezekana kilichokuwa kinafanya kwamba wasifunge ndoa ni kutokana na tofauti zao na kiasi kwamba wamefikia mwisho wameamua kuachana. Na tukirudi nyuma kwenye historia tutakumbuka kwamba kati ya Mei 20 mpaka 28 mwaka 2018, katika mtandao wa Instagram Paul Makonda aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba kuna harusi kati ya Majizo pamoja na Elizabeth Michael. Makonda alikuwa akiusifia wimbo wa Harmonize ambao wameimba ni Mwage Radhi pamoja na Mrisho Mpoto, na katika maneno yake aliweza kunukuliwa akisema, nikiwa kama mwenyekiti wa harusi ya ndugu Majizo na Bi Elizabeth Michael Lulu, nimeupitisha wimbo huu wa Mrisho Mpoto na Harmonize kuwa ni wimbo rasmi wa harusi yao. Kwa hiyo kitu kama hichi kikawa kimeenda viral, watu wakagundua kumbe kuna harusi na mipango imeshaanza tayari, kwamba Paul Makonda naye anahusika kama ni mwenyekiti wa kamati na vitu kama hivyo. Ikawa imewapa watu matumaini kwamba Elizabeth Michael na Majizo wanaenda kufunga ndoa. Lakini pia mwaka 2018 tarehe 18 Agasti, Paul Makonda aliweza kunukuliwa akiongea na waandishi wa habari katika eneo la Kawe ambapo kulikuwa na Koma Concert, na aliweza kusema kwamba Majizo yuko tayari kwenye mipango na binti yangu Lulu, na wameshakuja nyumbani na wamefanya vikao vingi vya kupanga kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Agasti 18 mwaka 2018, na mpaka hapo hatujawahi kuona tena kuna kitu kingine kikiendelea kinachohusu ndoa, na hapo walikuwa bado hawajavishana pete. Lakini Septemba 30 mwaka 2018 Majizo aliamua kuchukua hatua na kwenda kumvalisha pete Lulu, na kitu kama hicho kiliweza kuleta matumaini kwa watu wengi wakidai kwamba kama amekwenda kumvalisha pete ya uchumba na ameenda kutoa mali, basi ndoa inafuatia hivi karibuni. Na hiyo ilikuwa ni mwaka jana Septemba 30. Lakini mpaka Januari 29 mwaka 2019, siku ambayo Elizabeth Michael alikwenda kufanyiwa interview na EFM, ndoa yao ilikuwa bado haijafungwa, na watu wengi walidhani kwamba Elizabeth Michael amekwenda kwenye interview hiyo kuweza kuzungumzia kuhusiana na ndoa yake na vitu kama hivyo, lakini alikwenda kujibu rumors zilizokuwa zinadai kwamba Elizabeth Michael amekuwa Alipigwa sana na Majizo na kiasi kwamba alikuwa amevua pete yake ya uchumba. Muda mwingi ambapo alikuwa akionekana kwenye maeneo mbalimbali, Elizabeth Michael alikuwa hana pete ya uchumba kidoleni mwake. Watu wakawa wanahoji kwa nini amevua pete ya uchumba, na akawa anaonekana ni mtu ambaye hana furaha, kitu ambacho watu ambao wako karibu naye na rumors zilikuwa zinasambaa kwamba Elizabeth Michael amekuwa akipigwa sana na Majizo kiasi kwamba ameamua kuachana na uchumba huo, anakata tamaa ya kuweza kufunga ndoa na Majizo kwa sababu anahisi kama uchumba tu anapigwa kiasi hichi, vipi itakuwa kwenye ndoa? Kwa hiyo kitu kama hicho kikawa kimetrend sana mitandaoni na interview yake ilikuwa imetrend sana, na bahati nzuri katika interview hiyo Majizo aliweza kuingia kwenye studio na wakaonekana wako vizuri kabisa na Elizabeth Michael. Lakini wataalamu wa mambo wakawa wanadai kwamba ukimwangalia Elizabeth Michael inaonekana kabisa alishtuka pale ambapo Majizo aliingia kwenye studio, na watu wakadai kwamba imeonekana kwamba Elizabeth Michael anapigwa sana mpaka amekuwa muoga, anamuogopa Majizo. Lakini mpaka kufikia siku ya jana ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 6 2019, imekuwa imeshapita miezi 8 tangu Elizabeth Michael aweze kuvalishwa pete na Majizo, ambayo ilikuwa ni siku ya Septemba 30, 2018. Na kwa nini nimeitaja siku ya jana? Ni kwa sababu ndo siku ambayo Elizabeth Michael ameweza kuandika kitu kilichoshtua watu wengi kupitia mtandao wake wa Instagram. Elizabeth Michael aliweza kuweka picha yake akiwa amechill, ametulia vizuri na hana shida yoyote, anaonekana amerelax. Elizabeth Michael aliweza kushare video kwenye story yake ya Instagram akiwa ameonekana ametulia, amechill sehemu ambayo anakunywa wine, kinywaji chochote laini, akiwa ametulia vizuri kabisa, amerelax, amependeza na gauni lake refu, nywele zimekaa vizuri na vitu kama hivyo. Na wote tunamfahamu kwamba Elizabeth Michael ni mtu wa fashion sana. Lakini kitu ambacho kimewashtua watu wengi sio picha hiyo, ni maneno ambayo ameambatanisha kwenye picha hiyo hapo. Elizabeth Michael aliweza kuandika, umekaa zako umetulia tuli, huna stress, upo single, unakula bata, alafu kaka mmoja boom na kufanya ufall in love. Bro, hupendi maendeleo wa dada? Kwa hiyo kutokana na haya maandishi ambayo ameambatanisha kwenye video haka, Elizabeth Michael amewashtua watu wengi sana kwa sababu ameandika umekaa zako umetulia tuli, huna stress, upo single. Neno lake huna stress upo single ndo neno ambalo watu wengi wamelipigia mstari. Kwa nini ameandika huna stress na upo single? Na turudi nyuma, watu wengi walikuwa wanadai kwamba Elizabeth Michael amekuwa ni mtu mwenye stress sana kutokana na kwamba amekuwa akionekana akipigwa na Majizo. Lakini pia kitendo chake cha kuweza kuandika kwamba upo single kimeweza kuwafanya watu wengi wadhani kwamba Elizabeth Michael na Majizo wameweza kuachana, kwa sababu asingeweza kuandika kitu kama hichi mtu ambaye amevalishwa pete ya uchumba na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiweza kumzoom kwenye kidole chake unaona kuna pete pale. Sasa bado haijajulikana kwamba pete hiyo ni ya uchumba au ni ya vipi, lakini swala la yeye kuandika upo single limeweza kuwapa watu hamasa ya kuweza kujua kwamba je, Elizabeth Michael pamoja na Majizo wako sawa au wameachana, kwa sababu hata Shamsa aliweza kuandika naye neno hilo hilo single mother, na baadaye watu wakaja kufahamu kweli Shamsa ameweza kuachana na Chidi Mapenzi na yuko single kama kweli alivyoandika. Kwa hiyo hii aliyoiandika Elizabeth Michael tusiichukulie poa, kwa sababu inaweza ikawa kweli yupo single na ameachana na Majizo. Tafadhali unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta. Niambie kwenye comment, je, unahisi kweli Elizabeth Michael ameachana na Majizo? Na je, unahisi kwamba kwa nini Elizabeth Michael na Majizo wamechelewa sana kufunga ndoa, kwamba wamechukua miezi 8 na inaweza ikazidi ikafikia hadi mwaka, uchumba ukawa ni mrefu sana kuliko kawaida. Lakini pia usisite kuweza kuniambia ni nini unataka tukiweke hapa Bongo Fasta na nini unataka tukiboreshe hapa Bongo Fasta. Mpaka kwenye video nyingine, kaa na sisi.